Nitasoma Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingia katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao.
Amina. Sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Biblia inasema, akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, akamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi, na kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambie yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano alipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii.
Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni habari za kamanda mmoja, hizi ni habari za mfalme mmoja, hizi ni habari za Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, asiyeshindwa na jambo lolote. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Yesu akavuka ng'ambo akaingia nchi ya Wagerasi, akitoka katika nchi ya Kapernaumu. Biblia inaniambia ya kwamba akavuka akaingia katika nchi ya Wagerasi. Biblia yangu inanieleza ya kwamba alipofika akakutana na watu wawili ambao walikuwa wamepagawa pepo wakitokea makaburini. Maandiko yananiambia ya kwamba hawa watu walikuwa ni wakali, hawa watu walikuwa ni wakali, na katika nchi ile waliosimama hakuna mtu yeyote aliyeweza kupita katika njia ile. Haleluya, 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 haleluya. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, katika nchi ile kulikuwa na viongozi wa dini, lakini hakuna ambaye alikaribia watu wale waliokuwa na pepo, maana pepo hamuogopi kiongozi wa dini. Sikia nikwambie, katika nchi ile kulikuwa na viongozi wakubwa wa serikali, lakini hawakuweza kukaribia, maana pepo hamuogopi kiongozi wa serikali. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, katika nchi ile kulikuwa na watu wenye nguvu. Katika mji ule kulikuwa na watu mashuhuri waliotambulika, lakini hakuna aliyeweza kukaribia mji ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yananiambia wanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, akapita ng'ambo, akapita ng'ambo, akapita ng'ambo, akapita ng'ambo. Baada ya kupita, baada ya kupita, mapepo yakatetemeka, mapepo yakatetemeka, mapepo yakatetemeka, yakasema tuna nini nawe? Ee Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu. Haleluya, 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 haleluya. Kabla Yesu hajasema chochote, mapepo yakaanza kufuata mkia. Kabla Yesu hajazungumza kitu, mapepo yakaanza kutikisika, yakasema tuna nini nawe? Yakasema tuna nini nawe? Yakasema tuna nini nawe? Ee mwana wa Mungu uliye hai, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu. Huyo ndio Yesu ninayemtangaza.
Huyu ndio Yesu ninaongea habari zake. Huyu ndio Yesu ninazungumzia habari zake, ya kwamba anapoingia ndani ya maisha yako, yale yaliyoshindikana kwa yule mchawi wako, yale yaliyoshindikana kwa yule mganga wako, yanafyata mkia. Maana Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Ninampenda Yesu, ninampenda Yesu, ninampenda Yesu. Maana akiingia ndani ya mtu historia yake inabadilika. Maana akiingia ndani ya mtu kama ni kipofu anaanza kuona tena. Ninampenda Yesu, maana akiingia ndani ya mtu kiziwi anaona tena. Oh, imasakarakana, kiziwi anasikia. Ninampenda Yesu, ninampenda Yesu, ninampenda Yesu, maana yeye ni mkubwa, hashindwi na lolote. Huyu ndiye Yesu ninazungumza habari zake.